No rĩu rĩ tũtirĩ na kĩrĩa na tũtigũikara ũguo tũtarĩ na kĩ elections.
Sababu nimeona mtu wa media jioni aweza kusikia hapa, kwa sababu tumekasirika sana kwa sababu ya ule women rep wetu ambaye
Chania ndakwaragia anakuaria baadaye.
yetu. Kwa majina naitwa Sara Waithera wa Kamithi. Mimi naitwa Mama Shine, Kiambu County. Tumekusanyika hapa akina mama wa Kiambu tukikuja kusema ya kwamba sisi ndio tulichagua Gathoni wa Muchomba akijiita Miji Miji katika uchaguzi ambao ulipita. Tukiwa wamama tulimpa kura karibu milioni 1, lakini wakati alipofikiria ataacha chama ya Jubilee, kuna mama aliita kuuliza hiyo swali? Kuna mama ameita? Hakuna mama amemwambia atoke Jubilee aende UDA. Tuna historia ya Gathoni. Alipoingia bunge, kitu ya kwanza alianza kusema habari ya kuongezwa mshahara, tukamuita Gathoni wa Musa. Kutoka hapo akakuwa ile kitu inaitwa CCTV. Mtu akienda choo anasema unagawiwa pesa, tukamuita Gathoni wake, tukimuita Gathoni wake turakita kuga atiriri, sisi wa mama, hatua ya Gathoni ya kutoka Jubilee imetuaibisha. Sisi tuko katika Jubilee, president wetu ni Uhuru Kenyatta na ndiye king speaker wetu katika Mount Kenya region. Kwa kusema hivi, Gathoni, usifikiri wewe ni mjanja. Tunataka kuambia watu wa UDA wamekuwa sasa na ile mall ama kagunia, wakifanya kitu yoyote wachunge huyo mwanamke atakuwa analeta upande gani. Pia tunataka kuambia Deputy President ajichunge sana, huyu mwanamke amchunge, asikuje kujikuta kama yule mwanaume alipigwa picha akiwa uchi akaonekana worldwide. Kwa hivyo ajichunge, kwa sababu huyu mwanamke ni mtu wa kupenda wanaume. Kwa hivyo haja yake si chama. Ameenda huko kwa sababu ako na nia mbaya. Ajichunge asiharibu hiyo boma ya Rachel, kwa sababu huyu ni mtu wa kuharibu nini?
Ni kiberebere, mtu wa kujitafutia na tumbo yake. Yeye hakuna kitu alitoa ndio atufute tumchague. Yeye tu tulimpatia sympathy vote juu ya Jubilee. Si ndio alienda nayo? Na badala ya kutuona sisi ni watu kama wamama ambao tuko kiwango yake na tumezaa kama yeye, anakuja na tuharibia jina. The president himself Ni yeye alifanya yeye achaguliwe kama women rep Kiambu. Kama sio President Uhuru Kenyatta, kama hiyo wakati wa Jubilee, Gathoni hangepata kiti. Hangepata kiti. Na ndio nasema kwangu, Gathoni amefanya vibaya sana. Kama mwanamke wa Kiambu, mwanamke ambaye ni mama, mwanamke ambaye anadiru na watoto, angetujali hata sisi wa mama. Kujeni tukae kikao kimoja.
Majina naitwa Phyllis Wanjiru kutoka Juja. Nimekuja hapa kama youth representative wa Juja, Witeithie Ward, and I'm very, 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 very angry na Gathoni wa Muchomba. First of all, alikuja Juja kwetu akatuharibia, akakuja wakaambiwa na president wakuja wafanye campaign, walikuwa wanakuja wanaficha pesa zingine, wanaambiwa wakuja wafanye project kwa nini Juja constituency wanakula. So tena nimekuja hapa kama kazi mtaani wenye wamefanya kazi last time. Alisema ni yeye chair Kiambu County. Wamekula pesa zimeachiliwa county na treasury, hakuna pesa wamepea youth. Sasa we want to know saa hizi atume hizo pesa zetu, aseme na wenye wako na wao huko watumie youth pesa zao, na ndio hivyo, na we don't want her in Kiambu County.
Mama Tibim, wa mama Tialala, wa mama wa Kiambu hai. Aya, sasa sisi tumekuja hapa. Mimi naitwa Alice Wangare, nimetoka Juja constituency kule ambako kulikuwa na uchaguzi mdogo hivi karibuni, na mimi nimekuja kusema kwamba Rais Uhuru ni mtoto wetu. Gaka kana nĩ gaitũ ti karĩa kene twarumagĩrwo ĩ gagwĩciarĩra na tũtigũthiĩ kũhoya kũngĩ. Na mimi nimekuja kusema kwamba lazima Rais Kenyatta apatiwe heshima na taadhima yake ambayo anastahili. KEWOPA, hiyo kiti ya KEWOPA ang'atuliwe, ipatiwe mwanamke mwingine ambaye ana tajriba ya kutetea wanawake. Aondolewe, ang'atuliwe katika hicho kiti. Kwa sababu hatumii hicho kiti kutusaidia sisi wanawake wa Kiambu. Hatujapata maendeleo yoyote, hajatumia kiti hicho kututetea na kutetea welfare yetu sisi kama wanawake wa Kiambu. Kwa hivyo tunaomba ang'atuliwe pale.
Naitwa Mercy Karanja kutoka Gatundu North. Na ile kitu nataka kusema kuhusu hii kesi yote ya Wamuchomba. I want to talk to the president. Mr. President, please know the people that are surrounding you. Jua watu wenye wamekuzunguka. Ile kitu tunasema kama wamama wa Kiambu, tunajua Wamuchomba hakuna kura yenye anaweza peana. The deputy president, I know that this woman will not add anything, any value in your camp. Lakini be very careful. A traitor is always a traitor. Na watu wetu wanapenda hapa sana tumbo. Wanapenda tumbo sana. Ukiona unafuatwa, jua kuna kitu unatoa. Si ati mtu anakufuata kwa roho yako. Wenye wamekufuata, the deputy president, jua hata wewe wachunguze, ujue ni nini hiki wanafuata. Ni wewe ama ni kile uko nacho.
Dorcas Wanjiru kutoka Juja. Asubuhi ya leo nimekasirishwa sana na ile kitendo ya Gathoni wa Muchomba vile amefanya, na ningependa kuambia Gathoni wa Muchomba kama yeye ni mama kamili, mwenye haki, ajiuzuru kutoka kwa chama ya Jubilee aende kwa hiyo chama anataka. Kuanzia leo sisi tunajua wanawake wa Kiambu, haki ya mama wa Kiambu haijasimamiwa kwa bunge ya Kiambu, kwa bunge ya Kenya.
Ya kitaifa.
Tunajua kama Gathoni wa Muchomba alikuwa ametusimamia, angesikilizana wa mama wa Kiambu ndio aende kivyake, lakini hangeenda kuturepresent akijua ya kwamba hasimamii wa mama wa Kiambu. Msimamo wake ni wake peke yake, lakini si wa mama wa Kiambu. Tumekataa. Tumesema hivi, kwa Jubilee iko na wamama wengi, hiyo kiti aondoke mara moja, hata hafai kuwa kwa hiyo kiti.
By election.
Ipewe hata Wanjiku wa Kibe.
By election.
Hiyo tuko Kiambu, tuko na Wanjiku wa Kibe, anaweza pewa.
Anaweza pewa.
Tuko na mama wa, tuko na Maito wa Murang'a, anaweza chukua hiyo kiti. Juu Gathoni wa Muchomba does not represent our rights at all, at all, at all.
Yes.